Hatimaye Zuchu yupo katika kipindi kigumu sana. Unajua Zuchu ni mwanamke ambaye alikuwa anajiamini sana, na juzi hapa amesikika akisema kwamba kuna vitu ambavyo anampatia Diamond Platnumz, vitu adimu kabisa, na hivi vitu ndio sababu ya Diamond Platnumz kutochepuka wala kutowaza kuwa na mwanamke mwingine. Lakini pia kuna ugomvi ambao ulitokea mwezi wa 7 wa 8 hapa wa Zuchu pamoja na Mange Kimambi na Gigy Money. Kuna vitu ambavyo Zuchu pia aliongea, alisema kwamba yeye ni mtoto wa Zanzibar, hivyo anajua kumtunza vizuri mwanaume ndani na mwanaume akakaa ndani kutulia. Ndio maana watu wengi wakasema kweli sasa hivi ni kama Diamond Platnumz ametulia hivi. Unajua zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona kwamba Diamond Platnumz hana matukio ya hapa na pale, lakini Diamond Platnumz alipoanza mahusiano na Zuchu moja kwa moja kuna mabadiliko makubwa sana ambayo alionekana nayo, na watu wengi wakasema ni kweli sasa hivi Diamond Platnumz ametulizwa vizuri kabisa na Zuchu kwa sababu ya mapenzi pamoja na mahaba ambayo Zuchu anampatia Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi ni kama maneno yote haya ambayo Zuchu alikuwa anaongea yameanza kumtokea mwenyewe puani, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi inaonekana yuko busy kabisa na mwanamke mrembo Tanasha Donna. Watu wengi wanajua kwamba sasa hivi inasemekana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wanaweza wakawa wamerudiana. Unajua hili jambo limeanza kuonekana baada tu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kuonesha ukaribu sana na Tanasha Donna, na sasa hivi anamposti sana Tanasha Donna. Hata jana amemposti Tanasha Donna, Diamond Platnumz pamoja na Naseeb Junior, na pale chini ameandika familia. Sasa watu wanasema mahaba yale ambayo Zuchu anajitapa kwamba anampatia Diamond Platnumz yako wapi sasa hivi, kwa sababu akili yote ya Diamond Platnumz imesharudi kwa Tanasha Donna. Na mbaya zaidi si Diamond Platnumz peke yake, hadi familia nzima ya Diamond Platnumz inaonekana kabisa kwamba sasa hivi inamtaka Tanasha Donna. Hilo ndio jambo ambalo limeleta utata mkubwa sana. Unajua moja kwa moja ukiangalia video mbalimbali sasa hivi ni kama familia nzima inataka Diamond Platnumz pamoja na Tanasha warudiane. Hata Esma Platnumz sasa hivi amemgeuka kabisa Zuchu na amekuwa karibu kabisa na Tanasha Donna. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasema jamani, hili jambo linakaaje? Kwa sababu Zuchu kama kuumizwa basi ataweza kuumia sana, na unajua kudeti na msanii Diamond Platnumz ni kazi sana. Zuchu anamchukulia Diamond Platnumz kama mpenzi wake, lakini pia at the same time Diamond ndio bosi wa Zuchu. Hivi Zuchu anakuwa hana say yoyote akiona hizi video mbalimbali za Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Kiukweli kabisa inaumiza sana kuona kwamba mpenzi wako anaongozana na ex kila sehemu na vitu kama hivyo, na mbaya zaidi sasa hivi Tanasha anaenda hadi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Mwanzoni alikuwa hafikii nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, lakini jana tumeona hii video ambayo inamuonyesha Tanasha Donna akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hapa ili jambo limekaaje? Moja kwa moja watu wengi wanasema hapa Zuchu yamemtokea puani, kwa sababu alijitapa sana, aliongea kwamba Diamond Platnumz hata afanye vipi hawezi kuruka kabisa kwake, lakini sasa hivi ndo hivyo, tunaona Diamond Platnumz yuko busy kabisa na familia yake. Unajua mara nyingi sana ni ngumu sana kuwatenganisha wazazi ambao tayari wana mtoto, ex na ex ambao tayari wamebahatika kupata mtoto. Hilo ni jambo gumu sana, na ndio maana Zuchu atapata shida sana kuenda mahusiano yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu chochote ambacho Diamond Platnumz ataamua kukifanya basi atakuwa ready kabisa kukifanya. Ndio maana Zuchu juzi hapa aliandika kwamba anamwachia Diamond Platnumz uhuru wa kufanya chochote, kwa sababu sasa hivi kila mtu ameshika zake. Nikushukuru sana. Hapo chini utaandika komenti yako na utaweza kumshauri Zuchu jambo lolote afanyaje. Ila watu wengi nimeona kwamba wanamshauri Zuchu kwamba sasa hivi Zuchu itabidi atafute mwanaume wa level yake, itabidi atafute mwanaume ambaye yeye sasa ataweza kumudu na ataweza kumuhendo, yani atafute mwanaume ambaye hana uwezo zaidi yake. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wamemshauri Zuchu moja kwa moja kupitia Instagram baada tu ya kuanza kumuonea huruma na haya mambo yote ambayo yanaendelea kwa sasa hivi mtandaoni. Nikushukuru sana. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hapo na utaandika comment yako yote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.